Takataka ya mwanaume inasema inachoma gari.
Shida yako ni gani bro?
Ah, hapana. Huyu ni Baba Talisha ananipigia. Ni wajinga, wajinga.
We ka ukijua God anachukia kiburi. Nataka nikupeleke into details tujue Sparky ni depression inamsumbua, ni bipolar ama Sparky alikuwa anafanya clout chasing.
Sparky akasema nachoma Honda Fit yangu, na ni kweli alichoma. Kumbe alikuwa anagojea gari yake itoke jikoni, ndio hiyo sasa imetokea.
Ama alikuwa anafanya advertisement hii mambo ya kuchoma gari, kwa sababu Sparky amekuja ati burning the car but mwishowe
Wacha ufala nini hizi unadua? Wacha ufala. Kama unataka kuchoma gari nini? Hadi simu yangu hivi. Nini Sparky? Wacha bana. Wacha bana.
Kumbe Sparky all through amekuwa akibeba watu ufala. Cheki. Dinga yake haikuwa imechotwa, murenga yake haikuwa imechotwa. Ilikuwa riko, ilikuwa jikoni kuundwa tena. Juu ilikuwa imezeeka, iende ipakwe rangi, iwekwe limsi zingine, yani irembeshwe, ikae kitu new, ikae brand new. So Sparky akajua lazima munijue, lazima munitambue, lazima brand yangu ikae juu, lazima mkamu kwangu mtengenezwe eyebrows. So Sparky akatengeneza kakitu haraka haraka, juu anajua huku social media kuna kuwa na emotional battalions. Akakama kawatusi, ukwaje na miaka 30 na hauna dinga, ukwaje na miaka 30 na hauna iPhone, wewe ni useless. So watu wakaanza huku, we punguza kiburi, tunakugoja huku chini. Ni siku mbili tatu anze kuingia kwa Super Metro, siku mbili tatu anze kuingia kwa Rofa. Sparky akamwambia siingii.
My name is Biggie hapa hivi ndani ya BIGY TV, and if you like this type of content make sure umepiga like, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, utuambie wewe unahisi aje hii all the story of the Sparky wa ma eyebrow.
Wenye hawajakuwa kwa Sparky, mi nimeingia tu kwa nyumba, nimefika hivi kidogo kidogo, TikTok itanionyesha maajabu. Hii clout chasing nayo ni kali. Hii clout chasing ni kali guys. Mi sijui nitawahi clout chase na nini hii TikTok ndio mkuje mjae hapa nikifungua live mfike watu 30,000.
Kenya kupumzika ni mbinguni. Tumeangushwa tukiwa 30K viewers. Kama tumengojea hivi kama manugu.
Wait, wase, kwani huyu Sparky Eyebrows alikuwa serious kuhusu hii kuchoma gari? Alikuwa serious anachoma hiyo gari? Wow!
Achome gari. Tuna gari hivi kama tunugu.
Gani? Sparky alibeba watu ujinga. Can you imagine 30,000 plus watu wakiwa na view hivi wamekondoa macho hivi kwa TikTok wanangoja Sparky achome gari.
Aki guys, huyo Sparky, Sparky, ngoja nikwambie my dear, ati unataka kuchoma gari, si ujichome pia wewe. Mi ningetaka jiweke kitale hapo kwa shingo, alafu ukijiweka kitale hapo kwa shingo uweke petroli, alafu mchomeke pamoja na gari, uchomeke ushure na usitoke live, ujichome tu ukiwa live.
Sema the reason why alikuwa anaamua achome gari ati is that anataka kuchallenge God, anataka kuchallenge Mungu. Kwa nini Mungu ameamua kumtake down, kumdrop down, kumshusha, kumumaliza, kumsambaratisha? So ameamua aje?
Unatukananga watu pia mimi nilitengeneza vibaya. I am the best. Naweza sema mimi ni ule mtu mwenye, mimi ni ule msi mwenye God anajua, akiwa mbinguni anajua. Hakuna mtu ako committed na job yake ya eyebrows na kuweka watu lashes kama mimi. Si, hakuna. Hii vita si yenyu, ni God. Hii kitu naambia God, mimi naichoma. Ukiona hii gari naichoma kwa sababu nataka God yeye mwenye ana blessing kazi ya, si Mungu anasemanga anabariki kazi ya mikono ya binadamu. Kama nilichotwa Porsche just because kalon kadogo tu hivi nilichelewa, na feel nilikuwa na deserve better, nilikuwa na deserve better.
Sparky kuna depression.
On a serious note, Sparky is not okay guys. Aki hayuko sawa. Mimi hata nimeacha kumuona ati ako na kiburi, nimeanza kuona like he really needs help. So kama kuna watu wako karibu na huyo jamaa, hata huyo bibi yake, they really need to get close to him and know what's up with him. Because huyo jamaa ako na depression. It's like the life is taking a turn that he never thought it would take. But life iko hivyo. Sasa anataka tena kuchoma gari for what purpose? Simply because alichotwa Porsche, I don't know, but people need to check on him. Mumwangalie sana aki. Mumwangalie asijitie kitanzi.
Huenda Sparky alikuwa anafanya clout chasing kwa sababu Kuna kitu mtu hapo unafaa uelewe na uichunguze vizuri.
Gari inachomwa, gari ya nani tena? Gari ya nani? Ya Sparky. Hey! Oh, guys, mimi sitakangi kusikia story za huyo kifala. Guys, sitaki kusikia story ya huyo fala. Sitakangi kusikia gari nini story za huyo mjinga mimi, anayo clouds zake za ujinga mimi.
Between class, nini between cloud chasing na inaitwa nini, cloud chasing na advertisement, kuna moja yao Sparky alikuwa anafanya, kwa sababu tell me why, unajua Sparky ametubeba ujinga. Sisi tunawatchingi ma movie, na kwa movie kama unataka kuchoma gari you don't need to have sijui mamasagari, sijui mamiti, sijui makuni uweke kwa gari. Mi at moment niliona inawekwa hizo vitu na nikamwona na mafuta taa, alafu anakuja anasema aje ati petrol station imekataa kumuuzia mafuta taa. Ilijuaje anaenda kuchoma gari? Kama watu wa nduthi mafuta taa inaishanga, anatumana na katini, anaenda anaekewa inaisha mafuta ya pikipiki, anaenda anaekewa kwa katini, anakuja anaeka kwa pikipiki. Ye inakuwaje
Porsche Cayenne ilienda. Number 2, Honda Fit ilienda. Number 3, bibi yako Sparky amekuacha.
Na waulizaje, Sparky alikuwa anachoma gari ama alikuwa na market kitu? 'Cause mi nimengoja arudi live achome gari. Sparky, let me tell you something. You need to burn that car. If that car is giving you stress, burn it.
Warĩkia rĩ, maguta me hau. Do you know, by the way, tunatumia paraffin, hatutumii petrol juu petrol station wamekataa kutupea mafuta, so tunatumia paraffin.
Acha hiyo mchezo, acha hiyo mchezo.
Eh?
Acha hiyo mchezo na tutakosana kama hiyo mchezo uko nayo. Hiyo ni kitu moja ambayo si mzuri.
Ati petrol station haizangi mafuta take away? Sparky alikuwa anatubeba ujinga, na hapo ndo nilijua huyu Sparky kuna kitu anaifanya enye si right, hawezi choma hiyo gari because tell me why unaweka makuni, unaweka nini, alafu unarudi unaimwagia nini, unaimwagia mafuta taa. Na tunaonanga kwa movie gari tu you just open the inaitwa nini hiyo tangi ya mafuta, unaweka hapo kiberiti, hiyo kitu inaungua yote.
Kenya nataka kuwaongelesha na nijitahidi sana niongee na Kiswahili. Wakati umebarikiwa usione kama wenye wako chini ni kama wana akili, uanze kudharau watu, kwa sababu kila kitu unafanya hii dunia unahitaji watu. Watu ndio mali. Kwa kimombo, kwa lugha yetu tunasema andũ nĩo indo. Another word tugaga mtu anajengeangwo na ile miti yenyewe amejitengenezea. Mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte.
Mbona unafika 35 years na bado unakimbizana na mshahara ya 25,000, 30,000? Mbona unafika 35? Utupatie genuine reason, because at the end of the day we are going to roast you. Na kama wewe ni mtu mzima utaelewa ni nini hiyo tunasema. Because kama wewe si mtu mzima utakasirika. Utaanza kusema wewe tunakudharau. Mimi my friend, acha nikwambie tu kweli. Mtu yote, unajua kuna mabloggers wako hapa na nataka waeke hii kwa online. Waeke kwenye wanataka. Kama wewe ni maskini. Nibacha nirudie tena juu ndio wasikie vizuri. Kama wewe bado ni maskini, nitakudharau.
Na kuna very strong point Obinna aliambia nani? Aliambia huyu Sparky. Kuna maneno Obinna aliambia Sparky akiwa very serious.
Why are you burning it? No, it's fine. You burn your car, but don't say, ati, unajua God, mi nimework ndio God anipatie Honda Fit. No, no, no. God already gave you a Porsche. You made a wrong decision.
Honda Fit hata ilikuwa inatumika kupeleka watoto shule on a Saturday juu ya Saga football. For now.
But because you made a wrong decision about your Porsche. So it's not God, it's you.
Hiyo nao nachoma.
You got greedy.
I don't care.
You got greedy. When money started coming in, you're like, it's going to come like this, so I'm going to make the... You got reckless. You got egoistic. You're like, I'm going to, today's 100 G's, 120, tomorrow another one. Let me take this loan. Let me do this. I'm going to build. Money's going to come in. You didn't pause and think, what if it stops coming? And it's a mistake that most of us do. So it has nothing to do with God. It's your decision. So if you're burning the car, you're not burning it for God. You're burning it for you. But using the excuse of, oh, it's a decision between me and God. It is fine. Burn the car.
Wacha hawa wenye wananitaka juu ulevi juu wanajua nitafika. Wacha nichome hiyo gari juu nikiipeana nimekwambia kuna wasichana wametaka hiyo gari.
Bro, you don't even need to give away the car.
Nimewauliza kama wanaweza nizalia wakahepa.
Bro, you don't need to give away the car. You've said you're sending your kids to school. Okay, now you burn it. How are your kids going to school now?
Si wanatumianga basi?
What if the bus fails one of these fine days?
Si basi inatumanga basi ingine. Shule kwenye wanasomea basi ziko sijui 30.
Kuna hata ni kwa Biblia nimesahau kidogo, anasemanga God humble nini, God ana humblingi the kiburi man, unaona? Juu hata kwa Biblia nimesahau wako ka story sijui kana kuanga wapi. God alihumblingi mfalme fulani alikuwa na kiburi, huyu mfalme akakulanga nyasi siku ngapi? Ni masiku ama ni mamiezi, ni mwaka 7. Unaona? Kuna story kama hiyo somewhere in the Bible, nimesahau kidogo, nitawachambulia niwaambie ni nani. Unaona? So kiburi ni mbaya, na hiyo ndio kitu nani Sparky wa Mahaibro ako naye,
Naambia Wakenya, mimi nachoma hii gari ni kwa sababu mimi I deserve better. I deserve a better option.
kwa sababu amesahau ni yeye alisema watu wa kupanda matatu na ma3 wakiwa 35 years ni maskini. The same man saizi anasema anataka kusambaratisha kila kitu, arudi kwa ground, astart from the scratch, akuwa anachukua hizo matatu anapanda.
Historia ya Sparky Eyebrows inanishangaza because I've never seen a person who has single-handedly destroyed his own business. Yeye mwenyewe na mdomo yake amejaribia biashara yake. Asiblame mtu yoyote. Hata akienda kwa forest afanye venye anataka kufanya, kuchoma gari yake, yeye mwenyewe ndiye amejaribia hiyo biashara yake with his own mouth. Because let me, if in this life something I have learned personally, God can humble you. God can humble you. Ukumbuke yeye ni nani.
Sasa huyo Sparky wa Eyebrows alikuwa anatunini anatushutia drama jana ya kuchoma gari, ndo atuonesha ananunua Porsche Cayenne. Na si huyo mwanaume ako na drama. Oh, si ako na drama huyo mwanaume. Hey.
Mtu asikii bibi yake, asikii mama yake, asikii mabrother zake. We, noma sana. Anyway guys, thank you so much manze for watching, choosing watching BIGY TV. My name is Biggie, na kama kawaida ningekukumbusha tu kama hujapiga like, piga like kwa hii video sahi sahi na subscribe kama huja subscribe. Until the next video, see you hapo hivyo ndani ya BIGY TV.